Ni mazoezi ambayo yanaendelea katika uwanja wa KPM Mbaraki Sports Club hapa mjini Mombasa. Timu ya Bandari ambayo tayari ina tiketi ya kuwakilisha taifa la Kenya katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu wa mwaka 2016 wako chini ya mazoezi ambayo ni kwa minajili ya kuweza kuandaa timu yao vizuri katika mechi zijazo, hususan katika mechi ya kimataifa dhidi ya timu ya St. Louis Lupopo ya kutoka DR Congo. Bandari itacheza na timu hiyo kutoka DR Congo katika mechi hiyo raundi ya kwanza, mechi ambayo itachezwa Februari tarehe 14 mwaka huu, ambapo Bandari wataanza mechi hii ugenini kule nchini DR Congo. Wiki mbili baadaye Bandari watakuwa wanawakaribisha St. Louis Lupopo hapa nchini Kenya. Mechi hii itachezwa jijini Nairobi na coach Twahir Muhidin ndiye coach ambaye anayefunza timu hii ya Bandari FC.
Kwangu mimi sio mara ya kwanza. Nimeanza kucheza michezo ya kitaifa mwaka 82 na ikiwa ni kwa klabu nimekuwa hapo na Oserian mwaka 2000. Nimekuwa kabla hapo nimekuwa na utalii, nimecheza na timu kubwa ambao wameshakuwa washindi wa kombe hili, Etoile du Sahel. Na pia katika kikosi chetu tuna wachezaji ambao wameshacheza sana michezo ya kimataifa ya vilabu na timu za taifa kama kina Musa Mude, kina Uburu, kina Anthony Kimani na wengineo, kina Dancer Nkuma, kutaja wachache tu ambao wameshacheza mechi za kimataifa mara nyingi. Kwa hivyo hamna tatizo, ni sisi kufanya kazi maarifa yetu, mambo madogo madogo ya kiakili, na nafikiri watatoa picha nzuri ya Bandari katika michezo ya kimataifa.
Kwa muktadha huu vipi kuhusu wachezaji wako upande wa majeruhi? Kuna matatizo ya majeruhi ama wachezaji wote wako sawa?
Tuna matatizo kidogo kwa majeruhi kwa sababu si majeruhi, yani ni homa homa hizi. Ni kawaida ambayo tulikuwa tunatarajia mwezi kama Januari, watu wametoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo karibu wachezaji wanne waliangushwa na malaria, lakini wanaendelea kupona na tunatarajia Mungu akipenda wiki moja mbili zijazo wataanza tena mazoezi.
Timu hii ya Bandari imehakikisha kwamba wanafanya vyema katika msimu huu wa mwaka 2016, hususan katika mechi za ligi kuu nchini ambapo Bandari waliweza kumaliza katika nafasi ya 4, na timu ya Bandari waliweza kumaliza msimu uliopita 2015 kwa kutoa kombe ama ile ngao ya GoTV na kupata fursa ya kuwakilisha taifa la Kenya katika michuano ile ya kimataifa, hususan katika michuano ile ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Bandari wamefanya usajili au usajili wa nguvu, usajili ambao unasemekana ni usajili wa kipekee kwa timu hii kuweza kufanya hivyo ili kuweza kuandaa timu hii katika mechi zile zijazo, hususan katika ligi kuu nchini ya KPL. Na coach Twahir Muhidin aliweza kuzungumza nasi pia kuhusiana na mambo vile ameweza kujiandaa hususan katika usajili wao waliweza kuufanya wa wachezaji wapya, hususan wachezaji kama 6 hivi.
Ni kutokana na tathmini ya michezo yetu yote ya msimu uliopita kwamba katika upande wa kumalizia tulibuni nafasi 162, 32 tu tulitumia ndio tukafunga mabao, 130 tulipoteza, kwani ilikuwa ni wazi tulikuwa hatuna yani watu wa kumalizia vizuri. Ndipo utaona ukiangazia usajili wetu tumechukua washambulizi watatu na mchezaji mmoja wa kiungo, kwa sababu tuliona kwamba Anthony Kimani na Musa Mude walicheza mechi nyingi sana, na pale ilikuwa wanahitajika pia kupumzika mechi nyingine lakini hamna budi, ilikuwa hakuna ambaye alikuwa anafikia kiwango chao ili wakipumzika yani hakuna pengo pale. Ndio sababu ya kumleta Bernard Mangoli hapa, ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hivyo utakuwa upande wa katikati pia tumeongezea nguvu, wanaweza kupumzishana sasa bila sisi kusikia kwamba kuna dosari yoyote pale katikati. Na pia nyuma pale tumeleta Feli Mulumba. Naona kwamba Waiswa aliwahi kuumia mechi tatu kabla ya msimu kuisha, na tukawa sasa tunakunja vidole yaitwa. Alikuwa amebaki Sharif Nokoti, wakacheza hapo mechi tatu zilizokwisha na mechi za GoTV. Tulikuwa tunaomba yani Usitokee jeraha lolote, na Mungu akasikia maombi yetu, kwa sababu tungekuwa katika hali ambayo sio nzuri, Waiswa kukosekana pale, ndipo tukaona pia kunahitajika usaidizi, na bahati mzuri Mungu akajalia, na tunamshukuru Felly Mulumba kukubali kuja kusaidia timu yetu hapa.
Kama unavyotazama katika uwanja huu hapa, huu ndio uwanja wa KPM Mbaraki Sports Club hapa mjini Mombasa, uwanja ambao unatumiwa na timu ya Bandari kama uwanja wao wa nyumbani. Timu ya Bandari kwa sasa inajiandaa katika kushiriki katika ile michuano ya kimataifa hapa barani Afrika. Bandari ina tiketi ya kuwakilisha taifa la Kenya katika michuano ya kombe la shirikisho msimu wa mwaka 2016. Timu ya Bandari tayari inajiandaa kucheza mechi yake ya mkondo wa kwanza katika hatua ya kwanza kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo imeratibiwa kucheza na timu ya St. Louis Lupopo kutoka DR Congo. Mechi ya mkondo wa kwanza Bandari watasafiri hadi nchini DR Congo kucheza na wenyeji wao St. Louis Lupopo. Kumbuka mechi hii itarudiwa baadaye wiki mbili baadaye, ambapo Bandari watakuwa nyumbani, lakini hawatacheza katika uwanja huu. Bandari watacheza katika uwanja wa jiji Nairobi. Kwa mujibu wa sheria zile ama kanuni za shirikisho barani Afrika ama zile za shirikisho la soka duniani FIFA, ni kwamba uwanja wa kimataifa unaruhusiwa kuweza kuchezewa mechi zile za kimataifa ni uwanja kama vile wa Kasarani, uwanja wa City na uwanja wa kitaifa Nyayo. Viwanja vyote vinapatikana jijini Nairobi, lakini kulingana na kanuni hakuna uwanja hapa mjini Mombasa unaweza kuandaa mechi za kimataifa. Coach Twahir Muhidin ambaye ni kocha zamani wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ndiye coach anayefunza klabu hii ya Bandari.